Baba Askofu, basi tunakuomba kama una la kuongeza au kubariki, tumeandaa kwa ajili yako. Kaa na wewe kidogo, kwa sababu umekubali kuja kwetu. Ni mara yake ya kwanza kuja hapa kama baba askofu. Kwa hivyo tunampokea kwa shangwe, tupige makofi na vigelegele. Karibuni sana, hapa ni nyumbani kwako.
Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadre, sista, ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Kweli ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, si tu baada ya kuwa askofu, lakini kwa kweli tangu nizaliwe nilikuwa sijafika hapa. Mara ya kwanza kabisa kufika katika kanisa hili au katika parokia hii. Na kama mnavyojua, parokia hii iko chini ya dekania ya Mtakatifu Gaspari, na hii dekania iko chini ya Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi. Na paroko alipoongea na mimi kuhusu ufunguzi wa neema, wiki mbili za neema, nilimwambia waziwazi kwamba kule si kanda yangu, si maeneo yangu, lakini alikuwa ameshaongea na askofu mkuu. Basi pale nikapata nguvu za kuja walau kufanya ufunguzi wa hizi wiki mbili za neema. Nimefurahi kufika kwenu parokia ya Mtakatifu Kizito. Imekuwa fursa kwangu kufika hapa, na sikusita aliponiambia kwamba nije na Askofu Mkuu hawe na tatizo, nikaja kwa furaha kabisa, kwa sababu najua kwamba kwa kweli ni jambo jema kabisa wiki mbili za neema. Kufungua tukio hilo kwa ibada ya misa ni jambo muhimu sana, kwa sababu kanisa linapenda watu wawe wameimarishwa vizuri kabisa kabisa kiimani, na kama alivyosema, wanakuja wataalamu, amesema mapadri kuna wa mwili namna hiyo, watakuja hapa kutoa mada mbalimbali zinazohusiana na maisha yetu kama Wakatoliki. Ni kipindi cha neema. Naombeni tena watu mfurike na mwambie wengine ambao hawajaingia kuweza kufika hapa waje wachote neema, wachote neema kabisa, ili maisha yao yampendeze Mungu. Hivyo ninawatakieni kipindi kizuri cha hizi wiki za neema. Mwenyezi Mungu aongoze yote ili kusudi mwishoni kabisa kabisa watu waweze kusema kwamba kwa kweli hizi wiki zimekuwa kweli za neema. Yaani mtu ajisikie kabisa kwamba kuna kitu kimemjia katika moyo wake, aone maisha yake sasa ni tofauti na kabla hizo wiki mbili za neema. Kumbe karibuni sana na Mwenyezi Mungu awaendelee kuwabariki. Asanteni sana kwaya kwa kutuimbia, na wakati tunaimba ule wimbo wa mimina mimina, wanazunguka namna hii, basi neema zimekuwa zinatuangukia kama hamkusikia kwamba mimi nimekuja neema zimeniangukia. Basi asanteni sana kwaya kwa kutuongoza kwa nyimbo katika ibada ya misa. Paroko, asante kwa mwaliko uliotupatia, na nawatakia kila jema katika parokia hii hizi wiki mbili, na sio hizi wiki mbili tu, na maisha ya huko baadaye. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo. Nisisahau kuwashukuru mapadri ambao wamekuja kuunganika na sisi katika ibada ya misa. Nilikuta tu iko na baba paroko, lakini nimekuta na mapadri kadhaa wamekuja, mapadri Bwana